Leo katika historia linakumbukwa tukio baya zaidi la mauaji kuwahi kutokea katika historia huko Nova Scotia nchini Canada, ambalo lilipoteza maisha ya watu 22 na mhusika mwenyewe kuuawa, na hivyo kulifanya kuwa tukio baya kuwahi kutokea katika historia nchini humo. Aprili 18 na 19 ya mwaka 2020, Gabriel Wortman alifyatua risasi nyingi na kuwasha moto katika maeneo 16 katika jimbo la Canada la Nova Scotia na kuwaua watu 22 na kujeruhi wengine watatu kabla yeye mwenyewe kupigwa risasi na kuuawa na Royal Canadian Mounted Police RCMP huko Enfield. Kwa muda mwingi kumekuwa na matukio ya uhalifu, lakini pia hapa inaelezwa kuwa takriban saa 13 hivi Gabriel Wortman alijifanya afisa wa polisi na kuendesha gari la polisi mfano wa magari yao inavyokuwa na pia kuvaa sare zao polisi. Desemba 4, watu watatu pamoja na mke wa Wortman walishtakiwa kwa kumpatia bunduki na risasi ambazo zilitumiwa baadaye katika mashambulizi hayo. Hata hivyo, polisi walikuja kukosolewa baadaye kwa kutotumia tahadhari ya mapema, yani alert ready, kuonya umma kuhusu mashambulizi pamoja na kutojibu ripoti za tabia ya Gabriel Wortman na vitendo vyake vya awali vya unyanyasaji nyumbani. Uchunguzi kuhusu jibu la utekelezaji wa sheria katika uvamizi huo ulizinduliwa. Pia uchunguzi wa umma kuhusu jibu la utekelezaji wa sheria nao ulitangazwa Julai 28 kufuatia ukosoaji ulioongezeka wa ukosefu wa uwazi wa uchunguzi. Mashambulizi hayo pia ni matukio mabaya zaidi kutokea katika historia ya Canada, yakipita mauaji ya Ecole Polytechnique ya mwaka 1989 huko Montreal, ambapo wanawake 14 walipoteza maisha yao. Mei Mosi, kufuatia mashambulizi hayo, Waziri Mkuu Justin Trudeau akitekeleza ahadi ya wakati wa kampeni ya mwaka 2019 alitangaza kupiga marufuku mara moja baadhi ya silaha 1500 na aina za silaha za mashambulio ya kiwango cha kijeshi, ikijumuisha aina zilizotumika pia katika mashambulizi hayo. Basi siku kama leo katika historia, Aprili 19 mwaka 2020, miaka miwili iliyopita, inakumbukwa tukio baya zaidi la mauaji kuwahi kutokea katika historia huko Nova Scotia nchini Canada, ambalo lilipoteza maisha ya watu 22 na muhusika pia kuuawa.